Manabii wadogo. Tunaposema manabii wadogo haimaanishi ya kwamba walikuwa wadogo, isipokuwa uandishi wao, vitabu vyao havikuwa vikubwa sana. Kwa mfano, tunaposema manabii wakubwa ni wale ambao vitabu vyao vina page, vina sura nyingi sana. Kwa mfano, Isaya ana sura 66. Ana sura 66, na Isaya alipoandika alizigawa sura 39 zikaongelea mambo ya Agano la Kale, sura 27 zikaongelea mambo ya Agano Jipya. Kwa hiyo ukisoma kina Yeremia wana sura nyingi sana, lakini ukienda kwenye Amosi, Obadia, hawa wanakuwa na maneno machache ya kuzungumza kwa sababu walitumwa kwa muda na kwa specific issue. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia kitabu cha Yona, hasa Mungu aliposema naye kwa habari ya kwenda Ninawi. Leo tumalizie Yona sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho. Ina mistari 11 tu hii sura. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika. Akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukuwe juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili ulipopambazuka, Mungu akaweka tayari huu buu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia. Naye akijitakia kufa akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao haukuufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto. Tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Leo tutahitimisha kwa sura hii. Hapa tutakwenda kuangalia sana moyo wa Mungu jinsi ulivyo juu ya watu wake. Unaposoma hii sura unaanza kuona hitimisho la kitabu cha Yona. Maana Yona alitii akafanya kile ambacho Mungu alimuita akifanye. Shida tu katika sura hii, tunamwona Yona akikasirika kwa sababu kwamba kama nilivyosema siku ya kwanza, wazo la Yona lilikuwa ni Mungu kuiangamiza Tarshishi.
Kwa sababu ya uovu wao waliokuwa nao, hasa dhidi ya wana wa Mungu na hasa dhidi ya mataifa mengine ambayo ilifikia hatua wakawa wanaua watu bila sababu, wanawaua na kuwapanga katika miji, mpaka hali hii ikamfikia Mungu akasema, nimeona uovu wao. So kile ambacho alikitegemea Yona kwamba kwa sababu huyu ni Mungu lazima afanye kitu kwa ajili ya haya. Lakini sababu ya pili tunaiona Yona, nafikiri alipata changamoto kulingana na kile anachokisema katika sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema yamkini aliamua kwenda Tarshishi kwa sababu alijua nikienda kuhubiri, Mungu huyu ninayemtumikia ni Mungu mwenye huruma, amejaa rehema. So it means ni kama kazi yangu itakuwa bure, maana lazima atawasamehe, na mimi kama Yona sihitaji wasamehewe. Sasa hapa tunaona Yona, jana tuliona amehubiri mji wote wa Ninawi ukamrudia Bwana, hasira zikawaka, akasema kwa nini Mungu uokoe watu hao? Sina sababu ya kuendelea kuishi kwa sababu naona kama vile kwa jicho langu kuna kaupendeleo fulani hivi, kama uelewi kinachoendelea. Mungu, jua mimi ni mtoto wako, ulitakiwa kulisikiliza kwa mawazo mengine, sawa, but you forgive them, unawarehemu. Why? Sema ni bora ukaniua kuliko kuendelea kuona mtu muovu ambaye mimi alikuwa ananisumbua, na mchawi aliyekuwa ananiloga, kuona waovu wanatesa duniani hapa, na mimi mtoto wako ambaye nilitakiwa hizo baraka ambazo wanaziishi niziishi mimi, na nao unawabariki, afu then mimi na struggle. No, I better die. Yo, kukawa na discussion sana ukisoma Yesu yale kama tulivyosoma, lakini ambacho tunaweza tukakiona hapa ni kwamba Mungu anapotuita huwa hatuchagui cha kufanya katika shamba lake. Mara zote Mungu anapokuita ni lazima ufanye kile alichokuitia, whether you like it or not, lazima ufanye, kwa sababu hii kazi tunayoifanya sio ya kwetu, ni kazi ya Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu atakuletea watu ambao kimsingi walikuwa ni adui zako, watu ambao walikuumiza maishani sana, na inawezekana katika harakati za kuishi uliwahi kuwabebea na mzigo na ukawashirikisha watu ya kwamba kuna jirani yangu ni mchawi ananiloga, lazima tushirikiane, na mkaingia kwenye maombi na kundi la maombi, and then tomorrow unamwona huyo huyo mchawi mliokuwa mnamwombea afe, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Unamwona anakuja anasema nimeamua kuokoka, alafu anakuja kuokoka pale pale unaposali. So it was kind of, ikawa kama ni hali fulani ya Yona kujisikia vibaya. So Yona alitaka wakatiliwe mbali, kwa nini aokoke kirahisi tu? See? Kwa hiyo kulikuwa na discussion sana, lakini hivyo ndivyo Mungu alivyotuita. Kwa hiyo Mungu anapotuita kwa ajili ya kazi yake kama kanisa, hatufanyi ya kwetu, tunafanya ya Mungu. Na Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake ni kwamba kama huyo akuokoka leo, basi ujue kuna siku Mungu atamuokoa. Kwa lazima tufanye matakwa ya Mungu, sio matakwa yetu. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza mahali hapa. Na mbaya zaidi ambayo naiona hapa, Yona hakumbuki hata yeye kwamba hakumtii Mungu mwanzoni. Yeye hajui kwamba hata mimi niliwahi kuwaingiza watu hasara. Yeye anachoangalia tu ni yule ambaye namuona ni mbaya. Hajiangalii yeye kwamba ana mapungufu yake. Kwa hiyo anajaribu kudiscuss na Mungu kwa habari ya hawa watu wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini hata hapa kuna watu wanajaribu kutafakari katika maisha yao, kwa nini Mungu hawabariki waovu?
Nini mimi nimeokoka na then naendelea kuteseka? Kwa nini waovu wanywe bia asubuhi mpaka jioni, wakati mimi mwana wa Mungu sina hata hela ya kununua sembe kilo moja? Huyu Mungu ana upendeleo. Watu wengine wameamua kurudi kiimani, wakakurudi nyuma kabisa kiimani, kwa sababu sometimes wanaona kana kwamba Mungu hakuwasikiliza matakwa yao. Lakini ambacho nataka nikwambie mtu wa Mungu, huo ndio utendaji wa Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndiye anayejua mwanzo, anajua mwisho, na Mungu ndiye huachilia neema. Na tunaposema neema, maana yake ni kustahilishwa. Maana yake ni kwamba hukufaa, lakini Mungu anakufanya ufae. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko hapa kwa sababu tulikuwa ni wazuri sana. Hatuko hapa kwa sababu tulikuwa tulimfurahisha sana Mungu au kwa sababu ya huduma tulizo nazo. Tuko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa kama Mungu anaweza kuhurumia wewe, uwe na uhakika ana uwezo wa kuhurumia na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini ninachotaka kuzungumza jioni ya leo? Nataka jioni ya leo nizungumze mambo matatu kuhusiana na hiki kifungu. Jambo la kwanza, jifunze sana kutambua kibali au neema anayoiachilia Mungu kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze sana hilo ili uwe na amani. Jifunze sana kutambua neema au kibali ambacho Mungu anaweza kukiachia kwa mtu yeyote apendaye. Usimdikteti Mungu. Mungu ndiye aliamua kuiokoa Ninawi. Manake Mungu alipoiumba Ninawi, kwa sababu ni omniscient, nilisema jana, anajua yote. Alijua kabisa kuna siku inakuja, hawa Ninawi wataniasi, hawa Ninawi wataniacha, hawa Ninawi watafanya yaliyo mabaya, hawa Ninawi watakuwa adui wa taifa langu teule. Alijua kabisa. Lakini nini anachokifanya hapa? Mungu anaachilia. Mungu anaachilia kibali nje kabisa na mawazo ya Yona. Mungu kazi zake hatendi kama tunavyofikiri sisi. Mawazo yake si mawazo yetu, na wala njia zake si njia zetu. Na ndipo maana unapokuwa umeokolewa, moja ya kitu unachohitaji kumsihi Mungu sana ni kuondoa roho ya wivu, kwa sababu itakutesa sana kwenye haya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila kichwa unachokiona duniani kuna kibali ambacho Mungu amekiweka juu ya hicho kichwa. Kila nafsi unayoiona imekaa mahali hapa, kila mmoja ana neema yake, kila mmoja ana kibali chake, kila mmoja ana namna ambavyo Mungu amempangia, kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu amemkusudia, kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu amesema huyu atakuwa na maisha haya, huyu atakuwa na maisha haya. Kila mmoja Mungu amemwekea utaratibu wake. Kwa hiyo usije ukashangaa yule ambaye unamuona ya kwamba hafai kwenye macho yako, mbele za Mungu ndiye akafaa katika jina la Yesu. Usije ukaona yule ambao unaona kwamba huyu sijui amepoteza dira, kwamba hawezi kufika popote, huyo ndiyo akafika popote ambapo nafikiri hawezi kufika. Kwa nini? Huyu Mungu tunayemtumikia ndiye amebeba hatima zetu katika jina la Yesu. Huyu ndiye amebeba mawazo yetu katika jina la Yesu. Huyu ndiye amebeba utumishi wetu katika jina la Yesu. Huyu ndiye amebeba maisha yetu katika jina la Yesu. Na ndio maana anasema nini? Yeye neema zake ziko kwa kila mmoja kulingana na anavyoamua. Niona hata kama hautaki Ninawi okoke, as long as mimi ni Mungu nimependa, wataokoka katika jina la Yesu. Hata kama hutaki yule aolewe, nataka nikwambie kwa neema Za Mungu wataolewa katika jina la Yesu. Hata kama yule hataki aokoke, ataokoka katika jina la Yesu. Kama yule hutaki aimbe, ataimba katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ndiye ameachilia neema kwa kila mtu unayemwona anatembea duniani. Na ndio maana unapomwona Bwana anawainua watu, hata kama huwapendi, wabariki katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wewe hutaki, unatakiwa ukubaliane, kwa sababu yeye ndiye anayeamua nani awe na dini. Sema amen kama unanielewa. Sasa kuna watu wanataka kuwa na roho za kina Yona. Wakiona fulani Mungu kamuinua, roho zao zinakunjamana. Na kuna watu wengine wameshindwa hata kuomba kwa sababu wana uchungu ndani. Wanapoona mtu fulani kuna jambo Mungu amemtendea, wanamuuliza Mungu, kwa nini hukunitendea mimi? Yona anasema bora nife. Mungu anamwambia, wewe mbona nilikupa mtango? Halo? Wewe mbona nilikupa mtango na kivuli na Biblia inasema kwamba kivuli kilipotokea pale, Yona akafurahi akasema, hapa penyewe. Maana yake ni kwamba kuna watu wamejaa roho za ubinafsi. Mungu anasema, huu mtango unaleta kiburi ndani ya maisha yao, ni ukate katika jina la Yesu. Akaukata ili arudi, lakini akawabariki Ninawi. Sikia nikwambie, usimdharau mtu. Usimdharau mtu katika jina la Yesu. Wewe kama humuelewi, kaa kimya hivyo hivyo. Kama hutambui, kaa hivyo hivyo usipotambua. Kama huelewi kinachoendelea kwenye wewe kaa hivyo hivyo bila kuelewa, kwa sababu unaweza ukaingilia maisha ya mtu, kumbe katika maisha yale kuna mkono wa Bwana. Kumbe katika kazi unazofanya kuna mkono wa Bwana. Wewe umebaki kuzurura, fulani yuko hivi, sikia nikueleze, fulani amefanya hivi. Mungu ndiye ameachilia vibali kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Kuna unapomwona Kanunu anahubiri hapa, wewe nibariki katika jina la Yesu, kwa sababu na zamu yako inakuja. Naona kuna wengine Mungu anakwenda kuwainua na watakuwa wakubwa, watakuwa wakubwa, watakuwa wakubwa katika jina la Yesu. Unapoona mzee anatupaka mafuta, usiseme mbona katokeza hapa, sisi hatujapakwa mafuta. Ni wakati wa Bwana, ndio imempendeza Bwana nipaka mafuta namna hiyo, lakini na wewe zamu yako inakuja katika jina la Yesu. Unachotakiwa ni kusema Bwana, kama umembariki yule, na mimi nafuata katika jina la Yesu. Kama yule umempa gari, na mimi kesho nitapata hata pikipiki katika jina la Yesu. Kama yule umempa nyumba, kesho na mimi utanipa ghorofa katika jina la Yesu. Maana najua wewe ni Mungu ambaye unaachilia neema kwa kila mwenye mwili. Kwa usimdharau mtu, kwa sababu kuna watu wameweka mistari kwenye maisha ya wengine, na Mungu atakushangaza sana. Yule hata kama akienda hawezi kuzidi pale, wewe ni nani? Yule hata kama akifika hawezi kuvuka pale, hata kama akianza biashara itakufa tu. Who are you? Hello? Hello? Mwambie utasubiri sana katika jina la Yesu. Wakati unasubiria anguko langu, baraka zitakuwa ni double double katika jina la Yesu. Wakati unaniombea mabaya, ndio unaona naongeza nyumba ya pili katika jina la Yesu. Wakati unasema Bwana bora nife tu, kesho nasikia nainua nyumba ya tatu katika jina la Yesu. Nilikuwa kwa nitembea kwa miguu, kesho nanikuta na drive katika jina la Yesu. Amani ni hii Baba, kama unamuinua yule, na mimi niko kwenye foleni katika jina la Yesu. Sio kwa sababu ya matakwa yako, ila ninachojua ya kwamba utakapoanza kuwatendea wengine, na mimi niko kwenye kona hii Bwana. Usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi. Unapowabariki wengine, na mimi Bwana unibariki, maana najua wewe ni Mungu ambaye ni Mungu mwenye neema kwa kila mwenye mwili. Mpaka umezeeka kwa sababu ya wivu. Unajua kuna watu wanatembea kwa machungu, yaani unakuta mtu ana hasira hata akiwa anaangalia TV, muone huyu mjinga, chela tu. Ni mtu gani? Yaani mimi Hebu simeni TV, utazima mwenzio kesho utamsikia amepata tena promotion katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Mimi au inanikera kukera nini? Tulia Bwana. Sikia nikueleze, Mungu huwanyeshea mvua wema na wabaya katika jina la Yesu. Kuna watu wanadharaulika humu, lakini iko siku mtawapigia saluti katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mnasema hawajasoma, hiyo sio sababu ya kumzuia Mungu asifanye. Nakwambia katika ujinga wao, Biblia inasema kwamba Petro na Yohana walikuwa hawajasoma, lakini kwa mikono yao waliponya wagonjwa, kwa mikono yao leso zilifanya kazi, kwa mikono yao makuhani walisalimu amri, kwa mikono yao hata waliweza kuweka kimvuli, mtu akainuka. Kwa nini? Neema za Mungu ziko kwa kila mtu mwenye mwili. Hello. Na ndio maana moja ya siri ambayo mimi nimejifunza sana, ninapomwona mtu anabarikiwa, na mimi nampongeza Bwana. Nasema Baba, oh, kama fulani amebarikiwa, hata kama usiponibariki, lakini nitakuwa napata hata lift katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Kama fulani ameolewa, nilikuwa nakula kwa kuungaunga, nitakuwa naenda hata kunywa chai kwake katika jina la Yesu. Maana najua zamu yangu inakuja, najua. Sikia, siku moja mkoma mmoja aliposikia Yesu amekuja, anasema akatoka kwenye kambi ya wakoma akaja mahali Yesu alipo, akasema, Baba, mimi hata sina mambo mengi, najua wakoma sisi tunatengwa, najua kwamba sisi wakoma hatuhesabiki kila kitu, lakini ikikupendeza, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikwambii uniponye, ila ninakuabudu, ninakusujudu na niko hapa nimetulia katika jina la Yesu. Wewe ponya wengine, fanya shughulika na hao Wayahudi wenzio, lakini kama kuna masalia salia yatatokea na nia ya kunidondosha huu upako nipone, tenda Bwana katika jina la Yesu. Mimi niko mahali hapa, Biblia inasema kwamba Yesu alipomtazama akasema huyu hana sababu ya kutokubarikiwa, akamwambia kuanzia sasa takasika katika jina la Yesu. Yule mkoma akatakasika. Why? Roho yake. Kuna watu mmeokoka lakini roho zenu hazijaokoka. Kuna watu, yani kuna watu bora hata walevi wanaweza kupeana hata pombe. Hivi unajua hakuna watu, mimi kipindi na kunywa nilikuwa na uwezo wa kwenda baa bila hela na nikarudi nimelewa. Unajua sijui kama babu unaifahamu, mimi nimekunywa pombe mzee. Nafahamu hii hapa. Mimi nimemwona niliasi, nikawa namwambia unakuwa mjinga mjinga mnasalisali huko na baba ni askofu, naambia mmekusanya kusanya huko na baba huko mnasali mnakuwa kama wajinga wajinga, kunywa vitu vyenye akili hivi. Huyu hapa nimemtoa FPCT kwa ananiambia kuna tu namba 1. Ukikanywa sisi kwanza, unatulia kwanza. Unakasikilizia kwanza mikono yote ni mpaka miguu. Huyu hapa. Nimekaa kwa jamaa zangu siku moja akaniambia, nikawa naeleza sijui mwanangu yuko wapi, Kelly yuko hapa. Kelly akawa anasumbua sumbua michango, akaniambia dawa ya watoto mpe gongo. Kama ana mchango kamlambisha gongo. Nikaja nikamwambia huyu, hebu twende tukanunue namba 1. Kulikuwa na vidude fulani vimeandikwa namba 1. Wanafahamu wale tulikuwa kundi moja enzi hizo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sikuwa hivi. Na nisikuwa sijui kama nina mapungufu. Nilikuwa nimekonda, yani nikitembea kama nikafie mbele tu. Cheza na gongo wewe. Halo. Lakini hoja yangu ni nini? Nikienda ba na kunywa na ninarudi nimelewa. Na wananileta mpaka nyumbani. Wanakuambia oya kesho. Naambia fresh, ngoja nimuone shemeji yenu muda. Na nikifika muwe mmelala, lazima muamke. Unalala, ulipii kodi. Wewe who are you? Unalalaje? Unalalaje? Tuache bwana makosi tulale. Hakuna kulala. Kaa hapo, naanza kuimbisha nyimbo. Imba. Wanafahamu waliolewa na walevi, muziki walionao. Lakini hoja yangu ni nini? Sikupungukiwa. Unaona walevi walivyo na upendo. Njoo kwa walokole sasa.
Unaweza ukalala njaa, mtu ana gunia la mahindi ndani. Utakuwa unalia, jamani, mniombee kwangu hamna chochote. Pole mama, jipe moyo mama. Mtu analigunia ndani, hatoki. Roho mbaya. Unaona kwamba nikimbariki huyu atanizidi, nikimfanyia huyu atanizidi. Sikia, hata uzibe vipi, neema yangu inakuja katika jina la Yesu. Wewe ziba, wewe ni nyime, wala sihitaji kujua mambo yako, lakini ninachojua pamoja na mapungufu yangu, iko neema ya Bwana katika maisha yangu. Wakati ukitimia, ngoma itatikika katika jina la Yesu Kristo. Na wataulizana, hivi ndio yeye? Watasema ndio yeye. Wakikupigia visa, waliwapa taarifa, yes it is me, kwa sababu mlifikiri sitakwenda, mkachora mstari, lakini Bwana ameuondoa mstari, na Bwana amenitendea, na Bwana amenipa nguvu. Sema amen. Kwa nini? Ni Mungu ndio amebeba vibali vya watu. Kwa hiyo jifunze sana kulifahamu hili unapotembea na Mungu. Jifunze sana kulifahamu hili. Wanakwaya, mtu akiimbisha, naona praise akiwa na wanadamu anajifanya ana sauti sana, ndio wakati wake. Mpeni nafasi aimbishe. Wakati anaimba, wakati unaona watu wanabarikiwa, na wewe unaanza kukamata Bwana, na mimi nahitaji hicho katika jina la Yesu. Si unakunja sura.
Kwa kweli. Amen.
Si unaweza kusema yeye ndio akuimbisha tu, ndio wakati wake, na wewe yako inakuja. Yamkini wamepewa miaka 5, akichelewa kwenye miaka 5 ataingia hasara kubwa. Inawezekana mwaka wa sita ni wa kwako katika jina la Yesu Kristo. Nani ajuae? Nani ajuae? Anasema Yona, lazima ufahamu mimi ndio nimebeba hatima za watu. Kwa kitendo cha kusema mimi kuwaokoa Ninawi kwako inakuwa shida. Tatizo nimeshagundua sio Ninawi, tatizo ni wewe. Na ndio maana hatubarikiwi. Kuna watu wasema tu ndio maana hata mpendezi, yaani huwezi hata kupendeza, yaani masaa yote mtu amenuna tu. Nini bwana, nina mzigo, nina mzigo, na nikiingia kuombea siku 7 lazima afe mtu na hafi. Utaomba 7 zitaisha, utarudia 7 zitaisha, na mbaya zaidi huyu unayemwombea afe, kesho unamkuta ameinuliwa katika jina la Yesu. Wakati wewe unalani kama kina Balaamu, Bwana anawabariki katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka ubadilishe hizo roho za Yona. Mungu anataka utoke huko. Ukiona mpendwa amefungua duka, sema huyu siku moja atanipa na mimi mtaji katika jina la Yesu. Yamkini mimi nitafungua duka katika jina la Yesu. Ukiona huduma ya huyu inapanda juu, usianze kumchafua, usianze kumpakazia, mbariki Bwana katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, kama huduma ya mtumishi wako inaendelea kufanikiwa, inayofuata ni ya kwangu katika jina la Yesu. Usipite kuanza kuchafua maisha ya mtu. Mtu anaweza kukuzushia jambo. Kuna watu akilitengeneza jambo, yaani mpaka dunia inasimama. Mwenyewe ameshaosha vya, kaondoka, mnabaki mnaumana huko, hautafanikiwa. Jamaa anasema niue tu mimi. Unasema sawa, nakukata unaondoka. Ukifa wewe, anazaliwa mwingine. Ukiacha kuhubiri, anainuka mwingine. Ukizila hiki, Bwana anainua mwingine. Kwa Yesu wako watu wengi katika jina la Yesu. Hivi tunavyohubiri sasa hivi, kuna wengine wako mlimani wanasema Bwana Yesu, kanuni umempa maisha na viwango, leo yuko CAG, na mimi Bwana nipe ufunuo mwingine, na mimi Bwana nisaidie. Kwa hiyo ukilegea tu hapa, unasikia kesho kainuka mashine nyingine inachakaza injili vibaya sana. Amen. Nilimwambiaga Rich, nikamwambia Rich, ukiitwa hata kama ni ya masaa 2, nenda. Nenda. Ndio maana mimi unipe hela au usinipe hela, it's fine. It's fine. Na Bwana anatubariki. Kwa sababu neema na vibali vya maisha ya mtu viko mikononi mwa Mungu. Viko mikononi mwa Mungu. Sikiliza mahistoria za maisha ya watu. Kwambia nilikuwa nauza ndizi, leo nina duka kubwa. Kwa nini? Mungu ndiye anayeamua hatima za maisha ya watu. Juzi niliwaambia mimi nilikuwa nabeba rungu. Umenielewa? Sijui mnalielewa rungu. Nilikuwa nabeba rungu na kaa.
Siku naondoka, mke wangu akaanza kulia, sio kwa nawaza naenda kufa. Jamani, hakuna kazi ngumu kama ya ulinzi. Yaani ukisikia tu chaka unainuka. Unaanza kushindwa kwa jina la Yesu, ushindwe kwa jina la Yesu. Kumbe lipaka tu kuna yeye na harakati zake. Yaani ulali, roho ni juu juu. Nikiangalia nasema hivi kweli nitachomoka humu? Kumbe Bwana anajua 2020, 2014 na kwenda kukukumbuka katika jina la Yesu. 2:14 Bwana akaniinua tena na nipo mpaka leo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo nini ninachokizungumza? Unapoona Bwana anainua wengine, mpe Bwana utukufu. Hata kama zamu yako bado, tulia, usianze kulalamika. Kila mmoja kwa zamu yake atabarikiwa na Bwana. Sema amen kama unanielewa. Anasema nini? Jifunze sana kutambua kibali au neema aliyoachilia Mungu juu ya mtu wake. Wewe mnadharau dharau, kwani akikemea mimi siwezi? Mbona hata mimi nayang'oaga tu mapepo. Ah, tulia. Tulia. Mimi napiga vyombo, najua kupiga keyboard lakini sijui kudesign. Lakini mtu akija akishika tu keyboard na sauti zinabadilika. Nasema mbona mimi sizipataki? Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana namna yake. Vijana wangu wananiuliza sana, wananiita mzee wa madini. Mzee, unayapataje haya? Na mimi mwenyewe siwezi hata kujua. Nikianza tu kulifungua Biblia, unaona Bwana anakupa mafunuo. Kila mmoja amepewa cha kwake. Sema amina kama unanielewa. Kuna namna yuko matumbo hii hapa. Siku moja mimi ni mchungaji, nina kanisa. Siku moja kanibeba kanipeleka kwenye maombi. Nilipeleka, yani nakwambia hivi, unakaa mpaka mdomo unakauka. Kajamaa kameinuka usiku kama tumbo, tuko pale kwenye maombi. Nikaanza kujiuliza, unajua siku moja nilifunga ile siku yangu ya kwanza kufunga maombi yale ya masafa marefu, nikasema wokovu ni mgumu sana. Yaani niliona mauti hapa. Wanaelewa? Achana ya maombi, naambiwa masaa 12 yako yale masafa marefu. Nakwambia niliomba vizuri mchana, tumepiga prayer ile usiku nikasikia mate yamekauka. Yaani unajua binadamu lazima uwe na ubaridi baridi, yani mwili ni mkavu kabisa, usingizi ukaondoka. Nikasema ah! Alafu nikimwangalia mwenzangu yupo, baba, katika jina la Yesu jitahidi, jitahidi, jitahidi. Najitahidije mzee? Gari liko mwisho. Halo? Halo? Gari liko mwisho. Yaani jitahidi. Siku hiyo huyo alikuwa amelala. Siku naanza kufunga kwa mara ya kwanza masafa marefu. Nilikuwa na maombi yangu, nikakaa, nikawaza, nikasema, mbona kama naondoka hivi hivi kizembe? Unaona? Yaani mawazo yakawa mengi sana. Nikasema sasa na mimi sitaki kuonekana dhaifu kwamba ni mwanaume mzima unashindwa kufunga masaa 24 kwa mkeo. Nikaona huyu kwa sababu ameni huyu nimuingize chaka. Akakaa pale nje ule usiku, nikipiga miayo hivi naenda mazima, nikigeuka hivi mikono nikiinyosha kama nyoki. Nikasema nakufa mtoto wa kanuni mimi. Sasa nilichokifanya nikasema sasa niende kwa Mama Keri kwa hekima, maana mimi nimeshashindwa na busara. Nikamkuta mwenzangu anakoroma tu, nikamgonga kichwani. Wanandoa wanafahamu. Wewe hebu amka kidogo. Akaniambia vipi tena, vipi tena? Nikasema asema usishtuke, amka. Nikajifanya niko kwenye wingu, nikajituni huku panakwamua kwa nikimeza mate hayaendi, yani hata mate hayapo hivi, yani mwili umeanza kuwa wa baridi. Nacheza na maombi nini? Sasa nakuja watu baba bado bandika mikono hapa, kaeni naye mumuulize. Nikamwambia mke wangu, nimemshangaa Mungu. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia yale mambo yote nilikuwa nayaombea ameyajibu. Nikamwambia yote nilikuwa nayaombea, yani yote yamejibiwa. Yani nimemshangaa Mungu, na Mungu ameniambia sina sababu ya kuendelea kufunga. Na ninaongea hivyo naona kama huyu ninachomweleza haelewi, anajigeuza geuza tu, na nikamwambia hivyo naelewa ninachokwambia. Nikamwambia Amenijibu yote, amka kakoroge uji. Ndio ninachomaanisha. Utapotelewa mme hapo. Mimi nakuamshamsha afu umekaa tu, yani si kwa nini nakwambia Mungu amejibu mambo yote, ameniambia nile sasa hivi. Unajinyosha nyosha, unajinyosha nyosha. Niko hapo nisipotumia uso mkali naweza nikakata moto hapo, kwa sababu lazima nipambanie roho yangu hapo. Najua Mungu naye bwana wakati mwingine anatuhifadhi kweli bwana. Usiku ule Mungu akaleta liupepo. Kipindi hicho gesi hamna. Miaka 2000. Unaona? Akatoa lijiko pale nje pale. Ndio liupepo huu, apuliza nakwambia kidogo, weka unga pale, nimekaa. Nasema uji nikaona yani hata kule kuinuka sasa ni kama sasa kunakuwa kukumea ukijinyosha sikia mishipa ukasema kumbe mtu anaweza kufa ndani ndio anakuja nje. Hamna. Nikamwambia tenga, nikamkuta ameweka kikombe kamoja kale kamaji. Nikamwambia kikombe kimoja. Jaza sufuria. Yaani raha ya chakula kule kibaki. Najua hivi mnafahamu, nafikiri mnafahamu maombi ya masafa marefu, mnayafahamu, si ndio? Ndio sasa tunatafuta upako. Enzi hizo. Mke wangu akalijaza sufuria hii, naye analalamika tu masuala ya kuamshana usiku. Mimi unajua wanawake nao bwana, si mimi sipendagi kabisa. Wewe kama unaona Mungu amesema siku yetu asubuhi, nikamwambia wewe pika, utakatikiwa mme hapo, utabaki mjane, fanya haraka. Kwa sababu nikiongea kitumishi hatuwezi kwenda. Mama akakoroga akakoroga akakoroga, dakika ngapi akaivisha uji, utafikiri tuko saba. Nikasema sasa hapa siwezi kunywa haraka, nitafute beseni la maji. Nikamwambia kwa kuwa umemaliza haya mengine niachie. Nikaenda bombani nikalimimina beseni la maji sufuria nikalitenga. Nikamwambia nilikuwa nalikoroga utafikiri na wewe nataka kuandaa gongo mahali pale, nikalikoroga uji ukatulia na kalimaa wewe. Sema mbele kama unanielewa. Nikaanza kuupiga, nikaupiga. Baada kama ya dakika 30 nikaona jasho limeanza kutoka, nikasema nilikuwa nimeondoka. Sema mbele kama unanielewa. Kwa hiyo sasa tulianza hizo hatua, baadaye hapo katikati nilikuja nikaacha tena, nikakutana sasa na mashine hii hapa. Nikapelekwa kwenye mapori kule, yani hamna hata usafiri. Halafu huyu naye bwana ananiambiaje? Tulipokuwa tunaambiwa makini wako kuna fisi wanatokea huko chini. Yaani mtu ukiwa kwenye hatari bado unaongezewa hatari. Sasa kuna fisi, siku moja nilikuja kumbe kuna fisi wanatokea kule, nikasema Mungu wangu. Nikasema utumishi gani huu? Lakini hoja yangu ni nini? Nilipokuwa pamoja naye aliomba, aliomba, akaniinua, akanijenga mpaka sasa hivi na mimi sina shida. Na mimi siku moja nilipoimarika sasa, nikawabeba nguvu ya neno siku moja, sio sikuwapeleka mbali. Nikaweka pale kanisani, nikafunga milango, hamna kutoka ndani. Tuko na vijana siku ya kwanza wameimba, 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 ile usiku tukamaliza. Siku ya pili vijana na kile ukianzisha wimbo hawendi. Kaambia vijana mbona muitikii? Kijito cha nikasema hiki kijito cha utakaso tutafika kweli? Kumbe bwana vijana wamenyanyuka wakaenda nje wakapiga simu kwa mama yao. Mama, huko mzee anatuua. Fanya muujiza wote tutende, hali ni mbaya. Mama akapika gudulia la wali akaliweka maeneo ya chooni kule. Sisi tunapiga majeshi mle, unaona mtu mmoja anatoka kijito cha kumbe anaenda kuongeza starter. Sema amina kama unanielewa. Kila mtu ana chake, sema amina. Kila mtu ana chake katika jina la Yesu. Ndio maana unaposikia anasema kwamba kuna waombaji kanisani wanatambika kwa ajili yao, usiwasemeseme, tulia wakutengenezee mazingira katika jina la Yesu. Tulia wakutengenezee mazingira, maana iko siku na wewe utakuja kwenye hizo ego. Sema amina kama unanielewa. Kila mtu ana neema yake. Kila mtu ana neema yake. Kila mtu ana neema yake. Kwa hiyo tulia hivyo. Jambo la pili, tambua jambo hili. Wakati mwingine huduma anayokupa Mungu, Japo unaona kuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, lakini pia ipo kwa ajili ya kusaidia wewe. Tunaelewana vizuri? Nilipokuwa nikiandaa masomo haya, Mungu alianza kusema na mimi baba, hata kabla sijafika. Na alisema na mimi vitu ambavyo yamkini hata hapa sijavisema kwa sababu vilikuwa kwa ajili yako. Tulikuwa tunahitimisha. Ukisoma vizuri utaona kama Yona Mungu alimsaidia. Yeye alitupwa kwenye bahari, Mungu akamwandalia samaki, samaki akammeza, akaja akamtema huko. Yona, unaonaje ugumu wewe unapoanza kuona Mungu naye Ninawi amewaokoa? Kwa sababu dhambi za Ninawi na wewe vile vile una za kwako hapa. Hujui kwa mimi naanza kujifunza kama msomi ya kwamba kumbe utumishi wa Yona kimsingi haukuwa kwa ajili ya Ninawi, isipokuwa Ninawi ilikuwa kwa ajili ya kumtengeneza nani? Yona. Kwa sababu gani? Yona hakuwa tayari kuomba, Yona hakuwa tayari kufanya chochote, lakini kwa sababu alitokea Ninawi yenye changamoto, ilimforce Yona na yeye ajenge mahusiano yake na Mungu ili Mungu amtumie kuwasaidia watu wa Ninawi. Ndio maana hizi huduma Mungu anapokupatia usiwe mwepesi sana kusema leo watanikoma nikienda chooni, tawahubiri mpaka wahubiriki. Acha nikuhubiri wewe kwanza katika jina la Yesu. Acha nikutengeneze wewe kwanza katika jina la Yesu. Acha nikufinyange finyange kwanza wewe katika jina la Yesu. Kabla hujasema liwe limesema na wewe. Kabla haujaomba kwa ajili ya wengine, uwe umejiombea wewe. Huduma hizi zipo kutuimarisha hata sisi. Ninapokuhubiri kwako, kuna vitu Bwana anavitengeneza ndani yangu. Kuna roho chafu Bwana anazitoa ndani yangu. Angalia Yona. Anasema mimi niko tayari hata kufa. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani muokoe mtu mwingine. Very bad spirit. Naambia Yona, wale watu ni 120. Ukiangalia Yona anafurahia yeye kupata kuliko wengine kupata. Kuna wachungaji wa namna hiyo. Shangaa baba hapa ananiambia nije nikuombee mwanangu. Mchungaji mwingine hakuombei kwa sababu anajua ukibarikiwa wewe utampindua, ukibarikiwa wewe nafasi yake itaondoka. Kwa hiyo utasugua na kuhubiri hakupangi. Lakini nini Mungu anachokizungumza? Huduma hizi tunapozitumikia pia sio kwa ajili ya wengine, zipo kwa ajili yetu pia. Sema amina kama unanielewa. Zinatutengeneza na sisi pia. Kwa sababu hiyo neno la Mungu ni kama kioo. Huwezi ukawa mtumishi wa Mungu, huwezi kuwa mtu uliyeokoka halafu ukawa ni mtu mwenye roho mbaya. Huwezi kuwa na roho ya kutokuona wengine wanaendelea wakati wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu uliyeokoka. Huo ni uchawi. Acha nikufinyange kwanza, acha nikutengeneze kwanza, acha nikushape kwanza. Ukikaa sawa, tokeza kwa wengine katika jina la Yesu, ili watu wakikutazama wanasema hapa kuna Mungu katika jina la Yesu. Tutavuka, tutavuka, tunakwenda, tutakwenda. Kwa nini? Kwa sababu neno kabla halija minister kwa watu wengine, lina minister kwako kwanza. Amen. Na watumishi wengi tunafeli hapa. Tumeiona hadha kuwe na dhambi sana kuliko sisi. Mambo hayaendi hivyo. Kuna wachungaji hata ukinunua gari, mchungaji mwingine ananuna. Baba, Mungu amekukumbuka. Roho yake inafanyaje? Inanuna. Kuna wengine watu wakiniona hubiri hapa wanasema mzana mpaka manani. Roho zao zinafanyaje?
Mungu amekumbuka
Alafu unamkuta kabisa kajazwa Roho Mtakatifu na nini?
na baadhi yao wako hapa.
Lakini ana roho mbaya.
Mungu awabariki sana. Kamati yote ya Maisha na Viwango.
Sio utumishi.
Huduma hii ina kamati.
Kama mtumishi wa Mungu mmoja hapa ameacha kanisa lake, huduma yake, yeye na watoto wake wote wako mahali hapa. Mwingine hawezi. Baba juzi nimefika sema sadaka zote mpeni kanuni. Bwana wewe. Baba Mungu akubariki.
Kila siku namuuliza mke wangu, leo zimepatikana ngapi? Nani mchungaji wa ufalme? Yerusalemu mmebahatika. Sema amina kama unanielewa. Unajua unaweza usielewe, ila sisi tunaopita tunajua. Tunajua sio kila mchungaji. Unaweza kumkuta mchungaji ana beef na waumini kwa sababu waumini wamebarikiwa. Unakuta watumishi kwa watumishi, akiongoza huyu maombi, mwingine ananuna, anataka aongoze. Yaani unakuta ni kugombana tu madhabahuni. Shida nini? Pamoja na kwamba wana Mungu ndani yao, lakini wale ni wapagani kama wapagani wengine, kwa sababu wale ambao wana Mungu ndani yao husameheana, huachiana. Akiona huyu anafanya hiki, anasema na mimi nitafanya hili, maana sisi sote ni mwili katika mwili wa Kristo. Sema amina kama unanielewa. Kuna huyu ataomba, kuna mwingine ataimba, kuna mwingine atafanya hiki, kuna mwingine atafanya hivi. Tukijumlisha tunapata huduma moja. Kwa hiyo kabla haujaanza kuwasema wengine, let the word minister to you first. Liache neno likuhudumie kwanza. Na ndio maana mimi nikisoma Biblia nasema kwamba Bwana, unataka nielewe nini hapa? What is my takeaway? Ili nijue cha kutembea nacho. Amen. Amen. Watu wana roho mbaya. Watu wana roho mbaya. Na wanasema Yesu ni Bwana, koti kubwa, sauti nene, lakini roho mbaya. Mtu anakuombea kabisa, ukisikia mzee anaomba anasema akate moto kabisa ili mimi nishikie nafasi. Unakuta mtu amejaa katika jina. Kumbe yaani, ukitaka kujua kwamba watu wana roho mbaya, jifunze kipindi akina Roda wanamwombea Petro. Biblia inasema kwamba Petro alipokamatwa, Petro alipokamatwa, alipotolewa, alienda kule alipokuwa naomba. Roda akawaita kwamba jamani, tulikuwa tunaomba hapa kwa ajili ya nani? Ya Petro, yuko mlangoni. Kama ni maombi tu walitakiwa kufanyaje? Kusema Bwana ametenda. Hii tulikuwa tunaomba, wangetoka wakaenda kupiga vigelegele wakamlaki. Lakini walimwambiaje? Wewe Roda una wazimu. Sijui kama mnanielewa. Walimwambia mchungaji, tumepanga maombi. Nini? Robert yuko Mwanza hoi, Bwana mponye. Shemasi pale anawaambia jamani, kanisa mtulie. Robert yuko hapa amesimama, ni mzima. Mtafanyaje? Si mtampa Mungu utukufu? Lakini wanamwambiaje? Wewe una wazimu. Mimi sasa akili zangu zimemtuma. Hawakuwa wanaomba kwa ajili ya uzima wake. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu laiti wangekuwa wanaomba kama Petro atoke gerezani, alipotoka wangempa Mungu utukufu. Lakini sasa hivi hawakumpa Mungu utukufu. Petro akaona hamna. Ndio kwamba hakuingia mpaka akafanyaje? Akachochoa akaondoka, kwa sababu inavyoonyesha hawakuwa wanaomba ili atoke. Yamkini walikuwa wanaomba tu Bwana akifa huyo afe vizuri, umpokee huko mbinguni. Amina. Oh, sio kila mtu aliyeko hapa anapiga majeshi. Kwa jina la tuombee huduma yetu hapa Yerusalemu. Unakuta mtu yuko hapa. Mnasema ai jamani napigaga maombi. Kumbe anang'oa. Nyie mnasema tunaita mashariki achie watu. Tunashika mtu yuko tu. Mnafikiri anaachia. Kumbe kipindi mnapanda yeye anang'oa. Na ndio maana lazima umsimamishe mtu wewe. Na sisi tunapanda tunaona mikono yako inarusha nje vipi baba? Sema amen kama unanielewa. Hatukuelewi hapa. Sema amen kama unanielewa. Kwa sababu mnaweza kuwa mnapanda, wengine wanang'oa, wengine wanapanda, alafu namsikia amefurika Roho Mtakatifu, kumbe ni Roho Mtakatifu. Ndio maana wanaambia watu usiamini amini maombi ya kila mtu. Wengine ndio kuwakaribisha, badala ya kukuombea uzima wakakuombea mauti. Be careful. Be careful. Tumeita watu madhabahuni badala ya kulijenga kanisa, walipoondoka wakakata na nini? Na kanisa. Muulizeni baba leo. Kwa sababu yuko pale, roho inamuuma, kwa nini mwenzangu ana excel? Kwa nini mwenzangu anakwenda? Nini ninachokizungumza? Huduma hizi Bwana alizotupa kabla hatujazipeleka kwa wengine, hebu zitutengeneze kwanza sisi katika jina la Yesu. Hebu ziturekebishe.
Kwanza lituhudumie ile neno katika jina la Yesu. Sisi tukipona kanisa limepona. Sema amina kama unanielewa, kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Anamuuliza, kwa nini watu waokoke wewe utamani kujiua? Kwa nini? Ah, mimi niko tayari kufa, haiwezekani waokoke. Wewe si ni nabii. Kwa nini unataka kufa? Kibaya hapo ni nini? Mbona wewe nimekuhifadhi? Wewe si umetoka baharini juzi wewe? Wewe si umetema hapo ulikuwa na makamasi ya samaki. Kwa hiyo umekasirika. Nimekasirika. Kwenda. Sio lazima tumesema hivyo hivyo. Ni dalili ya roho mbaya, japokuwa yuko kanisani. Kwa nini mnapeleka tu kwa mtumishi wa Bwana? Watu tunatangaza, nimesikia leo tunatangaza. Ah, Jumapili tunamtengeneza mchungaji. Kuna watu leo akija anakuja na kanusu kilo kaunga na wenyewe mweusi mweusi kweli yani. Yaani inabidi umuombe Roho Mtakatifu kwanza ndio upike kwanza, maana unakuwa unaiona mauti ndani ya sufuria. Wako bwana. Yaani mpaka watoto wenyewe wakuuliza kwamba mama unataka kuzitupa hizi nyanya? Hamna, kesho tuna ibada ya kumtengeneza mchungaji. Ndio nampelekea hizi wewe. Wanabeba vitu vilivyokufa. Kwa nini? Roho mkute madhabahuni sasa. Riba ba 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 raba. Lakini juzi alienda nyanya zimefanya? Zimeoza. Kawimbo kadogo tukatoto machozi mpaka tumboni. Akitoka pale ni kusema tu watu, ni kuzungumza watu. Alafu nasema huyu ni kiongozi wa maombi. Hapana. Yule ni mpagani kama wapagani wengine. Ndio maana tunaposema jiombee, jiombee baba, jiombee baba. Watu wana roho za ajabu. Anasema bora nife kuliko kuokoka ni nani? Wewe si mtumishi, potelea mbali, mimi nakufa. Mbona wewe nilipokupa mtango ulifurahi, haijalishi. Yako ninawapa macho ya kuona mambo. Sema amen. Nikuja hapa tu baba. Tena huyo mzee mimi kuna wakati mimi nakuwa busy, lakini anakuambia mwanangu tembea, siku ukipata nafasi njoo. Utampata nani wa hivyo? Si kila alitajaye jina la Bwana ni mtakatifu. Ndio maana nasema lazima aache nini? Uovu. Maana yake kuna uovu unaendelea. Hello. Ni maneno magumu eh? Ile yatakusaidia. Yatakusaidia. La mwisho. Anasema nini? Kabla sijafika mwisho hapa kuna kanondo hapa. Madhara ya kuwa na roho mbaya. Mungu anaweza kukausha baraka zako kwenye maisha yako. Mtango ulikauka. Sema amina. B. Mungu hatakupa nafasi tena ya kuwa mwamuzi wa mwisho kwenye maisha ya watu au msemaji wa mwisho. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Biblia inasema kwamba mnapowaamini manabii mnathibitika. Tuko pamoja? Mtumishi wa Mungu amebeba hatima za maisha ya watu. Akufundisha taratibu sana. Lakini Mungu, hebu angalia kule ule mstari wa 11, Mungu anazungumza na anaacha swali, lakini what happens? Yona hapewi nafasi ya kufanyaje? Ya kujibu. Ukiangalia kuanzia pale mstari ya 9 mpaka 11 pale ni Mungu tu anazungumza. Yona hapewi nafasi ya kufanyaje? Ya kuzungumza. Why? Kwa sababu Mungu ameshaiona roho mbaya ya Yona. Kwa hiyo unapokuwa na roho mbaya, sio tu kwamba Mungu atakausha baraka zako, lakini hata ule upako uliokuwa nao kwa ajili ya kutoa majawabu, kwa Ya watu hautakuwa nao tena, utabaki na Mungu mwenyewe. Na ndio maana ni bora ukamwendea Mungu, kwa sababu yeye ndiye ana neno la mwisho katika maisha yako. Acha wazungumze, acha waseme, lakini mwenye neno la mwisho kwenye maisha yako sio Yona, katika jina la Yesu. Mwenye neno la mwisho ni Bwana. Kama Bwana atasema basi utakufa, sema imekuwa. Lakini kama Bwana hajazungumza, hata angezungumza rais, azungumze waziri mkuu, azungumze sijui mbunge, azungumze sio nani, kama Bwana hajasema, najua bado uhai wangu umehifadhiwa katika mikono ya Mungu. Kama Bwana hajatamka ya kwamba mimi nitakuwa maskini, nina uhakika kesho nitatajirika katika jina la Yesu. Kama Bwana amesema ya kwamba Maisha na Viwango haijafika mwisho, kesho tutanunua magari na tutayapiga chata katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hatima ya maisha ya mtu yako kwenye neno la Mungu. Mungu akisema it is done. Kwa hiyo zungumza sana, lakini utaona watu wanapepea mbele na wanakuacha kama ulivyosimama, kwa sababu Mungu ndiye ana neno la mwisho. Angalia, ukisoma pale, huoni Yona anazungumza. Mungu alizungumza na akamuuliza swali na akafunga kitabu. Kwa nini? Nikimruhusu huyu azungumze, yamkini atazungumza maneno yasiyofaa. Siku moja namaliza. Siku moja tulikuwa tunaongea, unajua sio siku moja tunaongea sana jioni pale kwenye kikome na nini. Baba akasema, sisi bwana kwenye ukoo wetu bwana hatujasoma. Nikamsikiliza. Akaanza kueleza maukoo yaliyosoma yakabarikiwa, akasema sisi kwetu hakuna hata anamiliki pikipiki, na kwetu tulikuwa choka mbaya kweli. Tumekaa baba na watoto, baba anaeleza sera za watoto. Unajua nilichomwambia mzee? Nikamwambia Mungu analo neno la mwisho kwa ajili ya maisha yetu. Nikamwambia wewe unaona hatujasoma, unaona hatujabarikiwa, lakini habari ni hii, mimi nimebarikiwa. Mimi nitavunja laana ya ukoo mimi. Wakaanza kucheka. Nikamwambia nimemaliza. Kwa sababu mwenye neno la mwisho juu ya maisha yangu ni Mungu. Mwenye neno la mwisho juu ya elimu yangu ni Mungu. Ni kweli hapa nimevaa kaptula na mbuzi ziko zinanisubiri hapa nikazichunge, lakini habari ni hii, mimi si wa namna hii kama mnavyofikiria. Nikamwambia mzee, iko siku mimi nitakununulia hata gari, na nilimnunulia ya kwanza, nimemnunulia ya pili, na ikiwezekana na ya tatu nitamnunulia tena. Kwa nini? Kwa sababu msemaji wa mwisho kwenye maisha ya mtu huwa ni Mungu, katika jina la Yesu. Wakasema sijui ni nini, sijui nini. Na niliwaambia juzi, hata tunaenda nje sio kwa sababu tumesoma. Mungu ndiye anayetupa neno la kutembea nalo. Ndio maana Petro alipotaka kutoka alisema hivi, kama ni wewe Bwana niambie nije. Maana yake ni nini? Nataka unipe neno litakalonisaidia mimi kutoka hapa nilipo niweze kwenda. So he demanded the word. Akahitaji neno. Sasa waliniambia eti mimi nitakufa na kwa nikilala najisikia niko kwenye mawe. Wewe tulia. Yuko msemaji wa mwisho. Yuko msemaji wa mwisho. Umelala kitandani sawa, lakini yupo msemaji. Mbona hatuoni kama ukisema, yuko msemaji wa mwisho. Huyo akisema imekwisha. Lakini kama hawa wengine wengine hawa, tembea na mambo hayo. Tembea kama mshindi. Kwa nini? Mungu ametupa nafasi nyingine, na nafasi ni hii: unao uzima wa milele. Wewe umebarikiwa, rudi kwenye nafasi, tulia, mtumikie Bwana na Mungu awabariki. Mungu akawainue. Mungu akakutana na haja ya mioyo yenu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Zingatia mambo haya. Nimesema mambo mengi sana kwenye hii wiki, lakini hoja yangu ni hii: moyo wa Mungu ni tofauti na moyo wa wanadamu. Moyo wa Mungu unaiona neema kwa kila mmoja. Walihitaji kumuua Yusufu, walitumia kila namna kwa sababu ya neema iliyokuwa juu yake, lakini kwa kuwa Mungu hakuwa ametamka Yusufu afe, mpaka alifikia hatima yake. Kwa sababu Mungu ndiye msemaji wa mwisho.
Tambua sana hili. Walipambana kumfanya vinyenyea figisu figisu. Yesu alipoinuka tu, sio amezaliwa, kamata watoto, uua huyo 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 mwanaume, wakaweka kaburini, lakini siku ya tatu akafufuka. Kwa nini? Maana yeye ndiye ana neno la mwisho. Alisema nitakwenda kweli, lakini siku ya tatu nitainuka, kwa sababu neno la mwisho la maisha ya mtu liko katika kinywa cha Mungu. Kumwona mtu amepoteza dira haina maanishi ya kwamba ameshaachwa na Mungu. Hapana. Anaweza akatumwa nabii na huyo mtu akainuka tena. Fahamu jambo hili, na ukitembea na akili hii utatembea kwa ushindi. Kuna watu walilaaniwa, lakini laana hazikuwakamata. Why? Maana neno la mwisho analo Mungu. Hautakuja ufanikiwe, maana mimi nimesema kesho watakusikia una saini mikataba ya ukandarasi, maana neno la Bwana ndiye analo yeye Mungu mwenyewe. Ndio maana ni vyema sana kama umuelewi Mungu, tulia. Ukiwa umuelewi Mungu katika maisha ya mtu, tulia. Ukiwa umuelewi mtu usiuba, tulia. Kuna watumishi wanachafuliwa, wanaharibiwa sana, lakini ashukuriwe Mungu, bado anawapa neema ya kusonga mbele. Kwa nini? Maana yeye ndiye analo neno la mwisho. Leo Mungu akupe neema ya kuyafahamu anayozungumza kwa utaratibu sana. Kibali chako kikang'ae tena. Neema ya Mungu iliyoko juu yako ikang'ae tena katika jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yako kikafufuke upya tena katika jina la Yesu. Kila ambalo lilikuwa limekwama, Bwana akalikwamue. Ulipokuwa unalia, Bwana akaweke kicheko katika jina la Yesu. Ulipokuwa umefika sehemu ukakata tamaa, Bwana akakutia nguvu. Ambapo umefika sehemu ukasema mimi siendelei tena, Bwana afanye njia pasipo na njia katika jina la Yesu. Na kuona unakwenda kuwa mtu wa tofauti, na kuona unakwenda kuwa chanzo cha uamsho katika mkoa wa Shinyanga, na kuona watu wanakuja kwako kujifunza mambo makubwa. Ulifika fikaje hapa kwa kiwango gani? Waambie si mimi wala si yule, yupo aliyekuwa na neno la mwisho juu ya maisha.